Ya kuendelea kuijenga nchi. Na CCM inapokwenda kuijenga nchi, maana yake sio sisi, sio wale wenzetu. Wale wenzetu wanatamani waende wakaanze kujenga nchi, lakini sisi wana CCM tayari tunajenga nchi. CCM oye! Ndugu zangu, nataka niwaambie pale mlipo, mmoja kwa mmoja, katika maisha ya binadamu ya kila siku kuna ushabiki na kuna ushabiki na kuna watu wanaokwenda kufanya kweli. Sifa ya mshabiki ni kwamba anapokuwa kwenye uwanja akishangilia Simba na Yanga, mshabiki utamuona anapokuwa ameshindwa atang'oa viti, atatukana, atagombana na atafanya analoliweza. Yule ni mshabiki. Lakini mwenye kutenda kweli utamuona atajipa moyo na kusema leo sisi hatukufanya vizuri, lakini awamu ijayo tutafanya vizuri. Mshabiki huwa hawezi kuyasema hayo. Sasa kwa nini nasema hivyo? CCM sisi sio washabiki, tunatenda na tunatenda kwa vitendo, na tunatenda kwa vitendo kwa manufaa ya wananchi wetu. Chama cha Mapinduzi kinatenda, na katika kutenda kinatengeneza mabarabara. Tunafanya shughuli zetu kwa kupitia wananchi wa Nyashimba. Wananchi wa Nyashimba wamerahisishiwa usafiri kwa sababu ya Kiswaga. Wananchi wa Nyashimba wamerahisishiwa usafiri kwa sababu ya Magufuli. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie, tumepita tunaona maji yanaelekea hapa Nyashimba. Ni nguvu za Mheshimiwa Kiswaga, ni nguvu za Mheshimiwa Magufuli. Sisi tunatenda, hao washabiki wanakuja kutuvuruga. CCM oye! CCM oye! Niwaombe ndugu zangu, tuache ushabiki wa kusema CCM haifanyi kitu. Hao wanaotushabikia sisi waacheni washangilie, kwa sababu ni lazima tuwe nao, lakini sisi tuko kazini, tunafanya kazi. CCM oye! Ndugu zangu, nataka niwaambie, Magufuli ni rais ambaye anatengeneza amani kupitia kwa muasisi wetu baba wa taifa. Sasa hivi jana Kenya wamepigana, watu wawili wameuawa kwa sababu ya siasa, lakini Tanzania tumelindwa na amani, tunaitengeneza siasa bila kugombana. Nasema uongo? Sasa tusidanganywe na washabiki. Hao watu wa upinzani ni washabiki. Nataka niwaambie, CCM inafanya kwa vitendo. Maji yapo, umeme upo, lakini niwakumbushe, mioyo ya binadamu mara nyingi huwa inasahau, na asiye na shukurani hukausha mema yote. Kwa nini ninasema hivyo? Tulikuwa na mgao wa umeme. Wafanyabiashara wanaochomelea, wanaopasua mbao, waliokuwa wakifanya kazi, walifanya kazi saa 8 za usiku wakati umeme mgao unakuwepo. Walituacha hata sisi wamama nyumbani, wakaenda kufanya kazi. Leo hii Magufuli kwa wema amefanya kazi na umeme hauna mgao. Umeme upo wa mgao? Kuna umeme wa mgao ambao mmebahatika kufikiwa na umeme. Sasa niwaambie, kwa kuwa umeme hauko wa mgao, sasa unaelekea, nguzo hizo zinakwenda, umeme wa shilingi 27,000 tayari tunapata umeme. Na tunawaahidi, tupeni kura zote za ndio, tuende tukamalizie. CCM oye! Vijana, acheni ushabiki, kipendeni chama chenu kinacholeta maendeleo. Kiswaga tumpe kura zote za ndio. Pandalume ni kijana ambaye jina lake limeletwa na wazazi kwa ajili ya uongozi. Akomupandoro mpaka ashike nolo.